Tunao ushuhuda mwingi. Mheshimiwa mbunge wa jimbo ameomba hii barabara, mbunge wa Momba, mbunge Mwanisongole wameomba ile barabara, na mimi nao barabara nyingine. Lakini tunachotaka kusema barabara zote hizi ni muhimu, ni muhimu kwa uzalishaji na uchumi wa nchi yetu. Tunaziomba. Kama makamu mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali, najua kuna changamoto ya fedha za kutosha ili kuweza kujenga hizi barabara, lakini niombe na niwape neno la faraja, muendelee kukopa, muendelee kukopa, barabara zetu zijengwe. Tukitegemea fedha za ndani hatutafika. Tunaomba muendelee kukopa, barabara ijengwe, barabara ya kutoka Mlowo Kamsamba ijengwe, na ile ya hiyo njia panda ya Iyunga mpaka Idiwili ijengwe. Tunataka barabara za lami ili kuchochea uzalishaji, na wananchi muendelee kukopa. Bila kukopa huwezi kuendelea. Ipo mikopo ya vijana, ipo ya wakulima, ipo ya kila namna. Dunia nzima lazima tukope. Wapo wanaobeza mikopo, mikopo ndio ufumbuzi wetu. Kwa hiyo la kwangu Mheshimiwa Waziri Mkuu ni hilo. Tunaomba kwa ushirikiano mlio nao, muendelee kushirikiana na Mheshimiwa Rais na wewe na Makamu wa Rais, kopeni hela kwa wingi, barabara zijengwe, maendeleo yapatikane. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Hasunga. Nashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa kupata nafasi ya kusalimia kwa wananchi kwa kauli yenu ya pamoja ya kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kutuma salamu zinazomtakia heri na baraka. Hizi salamu nitamfikishia, na kwa utaratibu tunao, napoondoka tu namwambia nishatoka hospitalini, mambo mazuri, naendelea na ziara. Kwa hiyo nitaweka na hiyo.